Sasa hivi ninavyosema kwamba nimepata taarifa kwamba mkuu wa wilaya anajenga njia uwanja wa ndege ulioahirika ule, kwa maana ya kwamba juzi amekuja makamu wa kwanza wa rais amezuia suala hili, nayo mazingira sisi tukajenge wapi? Sio tuzungumzie kwamba taka kwenye vibirika zinajaa tukashirikiane, haya mengine mnayaacha, na haya yote yanasababishwa na kutokuwa na uongozi madhubuti. Uongozi madhubuti ndio kitu cha msingi. Hebu tutengenezeni uongozi madhubuti, muone kwamba sisi hatutosafisha majaa yetu, tutashajishana, tutafika kwa wakati, tusafishe majaa na hayo mengine. Sawa jamani? Dokta, sisi tupo tunajitolea. Sasa hebu tuachieni nafasi na sisi tutengeneze hayo hizo sehemu za majaa, kwa sababu jaa lile pale inatumika sheria ya Kiungani yote. Mwanda pengine wanakuja pale Kinyasini, Kiungani kubwa, Mjikati sawa na ile jaa lao. Lakini msiseme kwamba Uchejua, Kembo Mchangani wameendelea. Yawezekana kwamba huko Kembo Mchangani, Banda Kuu, wapi, hiyo sheria ina uongozi madhubuti pengine. Kwa hiyo pasipo uongozi madhubuti ndio yanatokea kama haya. Sisi tuna imani na nyinyi, lakini nyinyi hamna imani na sisi. Kwa nini hamna imani na sisi? Kwa sababu nyinyi wenyewe wabadhirifu na wafujaji wa mali za hapa. Haya mazingira, kwa maana kwamba labda hii nyumba wamejenga wazee, kwa maana kwamba hiyo hizo pesa mnazopata kutuchaji sisi mngetengeneza, basi ingelikuwa tayari sisi tumesema halmashauri umefanya dhamana. Sasa hivi mshaambiwa kwamba mfuko wa mbunge ni mjumbe aliyepita, msije mkaugusa. Huo ndio yaani mnashangaza sana. Mwisho wa siku tunakuja kuchukuliwa sisi tukawe vibarua shule bila malipo. Kwa nini? Hali ya kwamba nyinyi tayari mmenunua hizo na pesa mnazo. Kwa kweli ifike wakati mtuonee huruma watu wa Nungwi. Tayari mmeshachukua eneo kubwa au sehemu kubwa, sasa hivi tuachieni na sisi tujinafasi kwa kweli. Hapo palipobaki hakuna mipango miji mingine. Mwambieni mkuu wa wilaya kwamba hili zoezi limestopishwa. Kaimu sheha, umekaimu, kwa maana ya kwamba sheha huu ni mwendelezo wa vikao ambavyo ameviacha mkuu wa wilaya baada ya kuambiwa ni rais kwamba awaite watu. Tuite wewe wale wewe sheha ya Kiungani, tuite utuambie tuna 1 2 3, walipita siku zote malezi siji bleki hina kupaka siji, yaani kila kitu, lakini wewe unashinda kutuita katika viwanja hii kuja kutuelimisha. Sisi tushakukubali, tunataka sana uwe sheha wewe kuliko hao wengine labda, kwa sababu tushachoka.